Wawakilishi wa wananchi na mko kule kwenye level za chini kabisa. Ninaomba sana tuungane na kushirikiana na management katika kuhakikisha ukamilishaji wa miradi. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inatoa fedha nyingi za miradi na miradi hiyo inatekelezwa kwenye maeneo yenu. Niwaombe, hata kama kuna kamati za usimamizi, hata kama kuna taasisi zinasimamia ile miradi, lakini kwa kuwa nyinyi ndio mko kule chini, nyinyi msijali kama ni mradi wa barabara, msijali kama ni mradi wa darasa, msijali kama ni mradi wa umeme. Kama kuna mradi kwenye eneo lako, una jukumu kama wewe mwakilishi wa wananchi, una jukumu na wewe la kuweka msukumo ili mradi uweze kukamilika kwa wakati. Na pale mnapoona kwamba kuna mambo hayaendi vizuri, basi ni vizuri ofisi yangu iko wazi, tupeane taarifa ili tushirikiane tuweze kutatua changamoto hizo kwa pamoja mapema. Inakuwa ni vibaya wakati mwingine wanakuja viongozi wa mamlaka zingine za juu, wanafika wanakuta kuna mambo hayaendi vizuri, lakini sisi wote hapa ndo tuko Chamwino. Basi tushirikiane tutimize wajibu wetu ili miradi iweze kukamilika kwa wakati. Na penye changamoto naomba tuwasiliane ili tuweze kufanya intervention kwa pamoja, ili azma ya serikali ya utoaji wa fedha uende sambamba na upatikanaji wa huduma kwa wananchi. Lakini la pili, katika siku chache nilizozunguka katika wilaya ya Chamwino, hii wilaya ni kubwa, na nilikuwa nalinganisha kiasi cha mapato kinachokusanywa nikilinganisha na ukubwa wa eneo, havilingani. Inavyoonekana hata management inaweza ikawa inatumia fedha nyingi kwenye matumizi mengineyo, kwa sababu maeneo mengine mpaka ufike, ukiangalia matumizi yao ya mafuta na ukiangalia pia eneo ni kubwa. Ina maana sasa tunatakiwa tuendelee kujipanga kuibua vyanzo vipya vya mapato, lakini pia vilivyopo kuvikusanya vizuri. Otherwise tunaweza tukajikuta kwamba fedha nyingi tunaishia kwenye uendeshaji wa shughuli za halmashauri kuliko kwenda kutoa huduma kwa wananchi, hususan kwenda kupeleka miradi ya maendeleo. Nikipima kile kiwango kinachokusanywa na nikiangalia na ukubwa wa eneo, hata nadhani mkurugenzi nilimwambia siku moja, yaani nilizunguka kama siku tatu tu siku nne, nikanoti hiyo. Kwa hiyo namna ya kufanya sasa ili wilaya iweze kwenda, ni lazima tubuni vyanzo vya mapato na vilivyopo pia tuvikusanye vizuri, tuwe tuna uwezo wa kifedha ili tuweze kuhakikisha kwamba miradi sasa tuweze kutekeleza kwa wananchi, lakini pia na shughuli za uendeshaji wa halmashauri ziweze kwenda vizuri. Hiyo ni mtazamo ambao nimeusoma mimi kwa muda mfupi sana, lakini nyinyi kwa kuwa mko hapa mnaweza mkawa mashahidi wazuri sana. Kwa hiyo mimi nimeona niliseme kwa sababu ndiyo mara yangu ya kwanza kuhudhuria katika baraza hili. Lakini pia kwa muda mfupi nimefanya analysis. Nimebaini pia jamii zetu, zipo jamii ambazo zina kipato, zipo jamii zenye kipato kidogo, lakini pia zipo jamii zenye kipato ambacho ni kidogo zaidi. Na kuna familia huko unakuta kuna watoto wanatakiwa wamefaulu, ni kweli elimu bure, lakini tunavyojua hata kama elimu bure ni lazima mtoto awe na uniform, awe na madaftari, japokuwa hata asipokuwa na uniform kwamba tunampokea. Sasa nikawa namuuliza mkurugenzi siku moja, hivi kwani hapa kuna mfuko wa elimu? Mimi kwa kipindi hiki kifupi nadhani watu wa Chamwino hapo wanajua tayari na watoto kama watatu nimewasaidia uniform na madaftari. Sasa hapo nimeangalia hao wanatoka hapa mjini. Wanatoka hapa mjini ambapo tunaamini watu wengi wanaenda kuishi mjini wanakuwa wameridhika na zile gharama za kuishi wapi? Mjini. Sasa je, ukienda shauri ni vizuri tukaanzisha mfuko wa elimu ili wadau wa elimu, wananchi wa Chamwino waliopo ndani ya nje, ndani ya nchi, nje ya nchi, wako kwenye mikoa mingine, lakini waliopo Chamwino na marafiki wengine wanaweza kuwa wanachangia chochote kwenye mfuko wa elimu. Tukawa na wanafunzi hata kama 20 au 10, tukasema kwamba mfuko wa elimu basi katika watoto wanaotoka katika mazingira.